Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania THRDC umeitaka serikali kupitia vyombo vyake vya ulinzi na usalama nchini kuwachukulia hatua za kisheria baadhi ya viongozi wa kisiasa wanaotoa kauli za chuki zinazohamasisha mauaji dhidi ya watetezi na wanaharakati wa haki za binadamu nchini Tanzania. Kauli hiyo imetolewa siku ya jana Jumatatu Januari 3 mwaka 2020 na mratibu wa kitaifa wa THRDC Bwana Onesmo Olengurumwa, ambapo amesema kuwa mtandao huo umesikitishwa na unalaani vikali kauli mbalimbali zinazotolewa na viongozi hao wa kisiasa ambao wamekuwa wakielekeza vitisho vya mauaji dhidi ya watetezi na wanaharakati wa haki za binadamu pamoja na wakosoaji wakubwa wa serikali akiwemo mbunge wa jimbo la Kigoma mjini kupitia chama cha ACT Wazalendo Bwana Zitto Kabwe.
Akitoka mtu mmoja akapeleka habari zenu, hataki kuvuka kurudi, anatakiwa auawe kule kule. Usaliti. Anachokifanya Bwana Zitto ni usaliti mkubwa katika nchi yetu.
Kumbukwe kuwa hivi karibuni viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM, mbunge wa kuteuliwa Abdalla Bulembo, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM Harry James na mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Iringa Kenan Kihongosi amenukuliwa na vyombo vya habari akitoa kauli ambazo THRDC imezitaja kuwa ni matamshi hatari kwa amani ya taifa.
Tunawadekeza sana. Miaka 43 hii tunayoisherehekea leo ndio ilituletea demokrasia inawaligiza wakina Zitto, wakina Mbowe, ni matunda ya demokrasia hii.
Angekuwa anaishi ardhi ya Iringa leo hii mngesikia mambo mengine. Tusingemwacha. Na narudia tena, tusingemwacha, tungelala naye mbele kwa mbele, ama yeye ama sisi. Tumechoka na wapuuzi wachache wanaochafua taifa letu.
Kauli hizo zimetolewa ndani na nje ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufuatia watetezi wa haki za binadamu na wanaharakati wa kisiasa akiwemo Mheshimiwa Zitto Kabwe kuhimiza ulinzi wa haki ya mtoto wa kike kupata elimu nchini badala ya kujifungua, amesema mratibu huyo wa THRDC. Akinukuu sehemu ya katiba ya Tanzania, Olengurumwa amesema kuwa ibara ya 14 ya katiba inasema wazi kwamba kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata hifadhi ya maisha yake kutoka kwa jamii anayoishi kwa mujibu wa sheria. Haki ya kuishi haitolewi au sio zawadi kutoka kwa mtu yeyote, bali ni haki ambayo mtu anazaliwa nayo na hakuna binadamu mwenye mamlaka ya kuondoa uhai wa mtu mwingine. Olengurumwa ameongeza kuwa haki ya kuishi inalindwa pia ina mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo Tanzania imeridhia. Kauli zinazohimiza kuuawa kwa Watanzania wenzetu wanaojitokeza kutetea haki za makundi mbalimbali ya jamii ni za kupingwa na kila Mtanzania mzalendo na mpenda amani ana haki. Aidha, Olengurumwa amewataka watetezi wa haki za binadamu, viongozi wa dini, viongozi wa serikali na viongozi wa vyama kujitokeza hadharani kukemea kauli hizo. Olengurumwa ambaye ni msomi wa taaluma ya sheria pamoja na mchambuzi wa sera za umma nchini ameeleza kuwa endapo kuna mtu anaonekana kuvunja sheria, vyombo vya utoaji wa haki hususan mahakama ndio vinapaswa kuachiwa suala hilo ili kumwajibisha kwa mujibu wa sheria, badala ya watu binafsi kuanza kuhimiza watu wengine kujichukulia sheria mikononi. Joseph Ganje, Watetezi TV, Dar es Salaam.